Ladies and gentlemen, bwana karibu kwenye story na karibu kwenye Midundo Exclusive. Mimi ni Seba Tanzania. Bethel kwamba leo tunapiga story na mtu ambaye mimi nishambatizaga kitambo sana kama yeye ni King of January kwa sababu ndio mwezi ambao alizaliwa, lakini pia ndio mwezi ambao huwa akitoa ngoma zake inakuwa ni kali sana. Anaitwa BGWAY, Mtanga mmoja ambaye anafanya mziki tofauti kidogo na watu wa Tanga, au vipi? So leo tunapiga naye story mingi sana hapa kupitia Midundo Online Media na kupitia Midundo Radio pia, unaweza kutucheki pia kupitia huko, kwa sababu mchongo ndo huwa unafanyikaga. Mwaka huu ni 2021 ndio tuko hapa for this time around, lakini ngoma ya BGWAY bwana inaitwa Mwaka Huu. Hatujui kwamba sijui ilikuwaje mpaka kama mwaka huu au labda mwaka jana, kwa sababu kulikuwa na mipango mingi sana ya corona. Basi sio case pia. Mimi nakupa taxi moja tu, ukitaka kutangaza biashara yako sasa hivi na ukitaka pia ufike mbali zaidi, mimi nakwambia kabisa sehemu ni moja tu. Wacheki hawa jamaa zangu wanaitwa Sana Biz pale Instagram, au watakufanyisha wewe kufika kula ambako unatakiwa ufike. Lakini pia inawezekana pia unataka ofisi yako iwe sehemu ambayo imetulia, upate free wifi, upate kahawa, upate pia na sehemu ya upepo mtulivu sana, basi wacheki Sidea pia upate chumba na room nzuri sana kwa ajili ya hot sitters na vitu vingine vikaendelea. Vipi? Asa niko na mshikaji wangu hapa, mimi napiga naye story mingi sana. Kikubwa endelea kusubscribe channel yetu, lakini pia kikubwa tusikilize kupitia www.midundoradio.co.tz kwa sababu hii ni sauti za Afrika Mashariki. Mzee wangu ni aje?
Kama kawa.
Karibu kwanza mzee wangu.
Bwana, asante sana. Alhamdulillah, ni mwaka mwingine tumekutana tena.
Yeah.
Na Mwenyezi Mungu anavyotupa nafasi kama hizi za kukutana ni jambo la kushukuru sana, kwa sababu kuna wengine wengi ametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo hii ni kitu kizuri na huu ni mwanzo wa mwaka. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kukutana na kama afya kama hivi, kwa maisha mengine yanaendelea mzee.
Okay.
Yeah.
Noma sana. BGWAY, hivi tuanzie back kidogo au tuanzie kwenye mwaka huu?
Naona ni wewe tu, kama tutaanzia kwenye mwaka huu itakuwa ni vyema zaidi, kwa sababu mimi na yeye tunashazungumza vitu vingi sana. Yeah.
Okay. Mimi nataka nikushie nyuma kidogo kwenye Hidaya pale. Hidaya ni ngoma ambayo ulitoa, mimi nitegemea mwezi wa 12 mwaka jana au mwezi wa 11 itakuwa ni ngoma ambayo ina bang sana kitaani na utafanya mashow mengi sana, lakini haukuwa na ukaribu huu ambao ulikuwepo wakati mnafanya Hidaya na Meja Kunta. What happened mzee wangu?
Baada ya Hidaya kutoka sasa ndo nikawa nimepata matatizo mengine na mzee wangu, kwa hiyo ikawa ni finishing sasa, ndo kwa nikawa nimetulia, nimerelax, hakuna chochote cha kufanyika. Kwa nimeweza kutuliza kwanza akili yangu iwe sawa, niweze kuangalia familia yangu ambayo nimeachiwa kuipangilia katika mpangilio mzuri ili maisha mengine yaweze kuendelea. Kwa hiyo singeweza tena kuipush Hidaya. Na japo simu za show zilikuwepo nyingi, wale wananitafuta nifanye show, lakini siwezi kufanya show kwa sababu sikuwa sawa. Kwa hiyo baada ya kupanga kile kitu sawa, kutoka niko studio na rekodi matrack yangu kwa moja track ambayo nilirekodi mwaka 2020 mwaka unao ipo.
Da, tumechagua mwaka huu kuiachia na kwenda nayo mwaka 2021 au vipi? Mimi nataka nijue mwaka huu kwa sababu mwaka umekuwa bora sana kwako, umeanza na of course Januari ndo mwezi pekee ambao unasherehekea siku yako kuzaliwa, au mwaka huu kwa sababu mwaka jana ulikuwa mwaka wa majanga sana, ndio maana kama ngoma kuita mwaka huu.
Mwaka huu ni title ya ngoma ambayo tayari ilikuwa ishatengenezeka na ilikuwa tayari ipo ndani. Kasa wimbo unaitwa Mwaka Huu huwezi kutoa eti 2020 mwezi wa 11. Watu wanakuona kama una masiara. Kwa hiyo ni moja stock ambayo ilikuwa hapo ndani.
Okay.
Ni mwaka huu. Kwa tukaona hizi stock hizi ngoma nyingine mtu ziache, tuachane nazo. Zikae zitoke baada ya mwaka huu. Kwa hiyo mwaka huu ndio maana target yetu ilivyobadilika tu tarehe 1 tu ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 tukaachia mwaka huu. Kwa hiyo ilikuwa ina maudhui yote na ilikuwa ni inspiration song ya kuwafikia watu na kuambia kwamba mwaka huu Mwenyezi Mungu anataka kusema na wewe kwamba kama ulikuwa unakaa nyumba ya kupanga basi unaweza ukapata nyumba yako. Kama huna usafiri basi utapata gari. Kama kuna vitu vingi sana, kama dada zetu wanalalamika hawajaolewa basi mwaka huu utaolewa. Kwa hiyo ni track ambayo ilikuwa tayari kila kitu kiwa kimepangwa, kipo katika ratiba ya kutoka tarehe 1. Ndio maana hata video nayo pia ilikuwa ishashutiwa, kila kitu, ndio maana hata ilivyobadilika tu video imetoka moja kwa moja ya.
Bwana, hesabu nzuri sana hizo. BGWAY amekuwa na watu ambao wanamsimamia lakini kidogo wamekuwa hawajawa wazi au wapo wazi sasa hivi?
Mimi sina management bro. Sina management, mimi nipo tagi langu inaitwa Bilwalo Republic.
Okay.
Ya, Bilwalo Republic ni gang ambayo ni sisi ni wana. Kwenye hii gang kuna watu wanauza nguo, kwenye hii gang kuna director, kwenye hii gang kuna photographer, kwenye hii gang kuna tunashabiana. Kwa huyu anayeuza nguo ndo ananivalisha, Sio, unaelewa? Director anishuti, photographer, kwa tupo humu, yani kwamba tumekaa chini wote kwa pamoja tumekubaliana. Kuna producers ndo kuna Awesome, kuna Mr. LG, kuna Yogo, kuna kwa hiyo ili ni genge ambalo ni kama Taifa Stars tuchukulie mfano. Kwa wachezaji wa Simba, kwa wachezaji wa Mtibwa, kuna wachezaji wa Yanga, kwa wachezaji wa Azam, lakini inapotokea Taifa Stars inahitajika kwenda kucheza na timu fulani, basi inakutana yote, kikosi kinachaguliwa sasa, bwana tunamhitaji fulani fulani na fulani tuweze kufanya jambo, ndio Bilawa Republic. Yaani kwamba kila mtu ana mishe zake, lakini inapohitajika sasa Big Y inabidi afanye mchakato, kikosi kinakutana, kinapambana na ile hali. Sio kama labda na management au labda kuna mtu ambaye anatia hela, hapana. Kwa katika umuhimu ndo kama hivyo, kuna watu ambao wa stylish, umeona, kuna madancers wengi, ya, kuna videographer, kuna nani, kila kitu.
Wengi sana. Awesome umetoka naye kitambo sana. Nakumbuka tangia kipindi hicho. Awesome, kuna wakati ambapo Big Y anakuwa hayupo karibu naye sana. Au ndio kisi umesema wengine wa Mtibwa, wengine wa
Awesome sasa hivi hakai Tanzania kwanza, watu waelewe, Awesome anaishi Nairobi. Kazi zake zote sasa hivi ziko Nairobi kule, amerent house ipo kule, familia yake yote iko Nairobi. Kwa akija huku anakuja tu kama kutembea tu. Sio kama anakuja kukaa moja kwa moja. Na beats hata angalia chat zetu ndo ananitumia beat, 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 akinitumia beat ananiambia nenda kwa IG na rekodi, tunamtumia anafanya mixing na mastering. Kwa hiyo kwa mwaka huu ilikuwa ni vizuri kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha holiday season, yeye alikuwa yuko Tanzania. Kwa hiyo ndo tukawa tuna muda mwingi sana kurekodi. Na tumerekodi ngoma nyingi sana. Kwa kipindi ambacho wote tupo tunarekodi tu, tunaweka stock tunarekodi kwa sababu tu wanasema kwamba sio wanasema ndo ilivyo. Silaha ya msanii sio nyumba, sio gari. Silaha ya msanii ni wimbo. Anaweza katokea sasa mtu sasa anataka kufanya investment kwenye hii sasa biashara. Anakuita, anakaa chini na yeye, bwana nisikizishe ngoma zako. Unamsikizisha wimbo mmoja anakuwa na uko serious. Lakini sasa ukimsikizisha nyimbo zaidi ya 20 anaona hii ni biashara, nitafanya kazi na kazi itaenda, kwa sababu msanii hana management lakini anajielewa. Ana ngoma zaidi ya 20 ziko ndani. Kwa hiyo ina maana huu nikisema nitie hela yangu, hela yangu itarudi kwa sababu tayari kila kitu hapa amerahisisha. Sio, unaelewa? Yeah, kwa vitu kama hivyo.
Pakubwa sana hapo. Sasa hivi kumekuwa na vitu vingi sana. Na ukiangalia kuna kwenye Instagram za wasanii wamekuwa wakiongea vitu vingi. Kila mtu anaongea cha kwake. Wewe umekuwa busy sana na ngoma zako. Kuna muda mwingine unakuwa hautoi comment sana kwenye kile ambacho kinaongelewa Instagram au vipi? Juzi bwana Baraka kaongea kwamba watu wote ambao wanafanya mziki sasa hivi hawana content kwenye mziki ambao wanaofanya. Big Y kachia ngoma sasa hivi mwaka huu ndio tupo kwenye mwaka huu. Ile comment unahisi kama wasanii kwa the way ambavyo ameiandika yeye inakuwa inatupeleka wapi sisi wasanii ambao ndio kwanza tumeachia ngoma na studio tupo kwenye game?
Hilo swali nimeulizwa sana hilo. Swali nimeulizwa sana mpaka sasa inafika stage. Unajua watu wasichoelewa kitu kimoja, unajua mziki bwana usifanye, unajua mziki mzee bro ni bora uwe na stress ya mapenzi unaweza ukaiendo. Lakini sio stress ya mziki. Stress ya mziki ni mbaya, na asikwambie mtu. Watu ambao wapo kwenye industry, watu ambao wanafanya mziki wanajua yani stress yake. Yani haielezeki, yani ni kitu ambacho hakielezeki stress ya mziki. Yani huwezi kuielezea na huwezi kuidefine. Inakufanya unachanganyikiwa, yani unakuwa ni so, yani kwa sababu ukiona kuna watu wanachipukia, wanatoka, wana trend. Afu wewe upo kwenye game afu vitu haviendi na tayari ulikuwa ushaendaga zamani. Sio, unaelewa? Mziki ni time bwana, asikwambie mtu. Ukiangalia watu wao wanaimba trending ndo time yao. Sio, unaelewa kwamba mziki wa trend na mziki unazungumziwa, tusizunguke sana. Unajua Baraka anaweza kana amekunja kunja kona kona nyingi, kila anazungumzia huu mziki wa kuitikia itikia huo. Umeona nini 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 nalele sije nini nini kipala nimekula nini kipala. So huu mziki wa kuitikia mimi nimeufanya kwani sijachukia. So mara yangu ya kwanza kufanya. Ndio maana kwenye mwaka huu nilidokoa verse ya kwanza, kwenye verse ya pili nikamwona niachane nao. Kwa sababu ni mziki ambao mimi nimeufanya. Yaani ni kwenye sijachukia naimba, sijachukia, sina nini nini, sijachukia, nini nini, sijachukia. Kwa ni mziki ambao unaujua na ufahamu vizuri sana. Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo mziki ni mpangilio tu wa sauti yako unavyoipanga. Si unaelewa? Na alivyosema kwamba unaimbia walevi.
Hiyo ni category tu. Kila mtu ana category yake kwenye mziki, kila mtu ana watu wake. Kuna watu wanafanya mziki wanapendwa na watoto tu. Kuna watu wanafanya mziki wanapendwa na wazee. Kuna watu wanafanya mziki wanapendwa na wadada. Kuna watu wanafanya mziki wanapendwa na mauni tu, yani masela tu. Yani mmoja wa watu ambao wanapendwa sana mtaani ni mimi. Mimi hata nikienda Tandika, Temeke, Gongo la Mboto wapi, yani wauni, yale mtoto wa kike labda sasa hivi labda ndo tangalia atajua BGWAY. Lakini mwanzo ile sijachukia mandembe yale manini. Yaani ni wana ndio kutana nao, mimi siwezi kuambia mimi mtu fulani. Wananijua, oya vipi BGWAY fresh kama kawa. Kwamba ile ilikuwa ni kategoria yangu ya watu ambao wanapenda na wanafuatilia muziki wangu. Kwa hiyo kuna watu ndio wanaimbia walevi, afu walevi ndio wao wanafanya wewe upate hela, wanalipa kiingilio, wanaingia kwenye show, wanafanya vitu kama hivyo.
Wanaingia kwenye show.
Kwa hiyo sometimes hizi zinakuwa tu ni vitu ambavyo tu mtu sometimes anaamua kama hivi tunavizungumzia, vinazidi kutrend kwenda. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho kina trend, lakini muziki sio kwamba watu wanapiga piga kelele. Unaelewa?
Ndio.
Kilio unaweza kukipangilia vizuri kama muziki. Unaweza ukacheka kwenye biti, ukacheka, producer akakipangilia kikatoka na kikaiti. Tuna mifano mingi tu.
Yeah.
Sio, unaelewa?
Yeah.
Tukirudi kwenye masuala ya topic. Kwamba una uzungumzaji wa topic, kwamba mtu azungumzie topic lakini ngoma ina trend au ngoma inaenda. Tutamzungumzia mtu kama Manifongo, alimbaga inaga ushemeji. Lakini kwenye chorus ya Inaga Ushemeji tunakula. Kwenye verse Manifongo anatamba, mfalme wa mitumba, nguo za mitumba. Ane ushemeji mwenyewe anazungumziwa lakini ngoma iliiti. Ilipostiwa mpaka na Miss World, wanaimba, wanaifanya nini? Tunaelewa. Kwa ni time tu. Kwa kama kuna vijana time yao imefika, hata akicheka, mimi nakwambia bro, trust me.
Wache waende.
Mwenyezi Mungu bwana wa ajabu sana.
Bless you.
Muda wako ukifika wewe unachokiimba chochote kile Mambo yanaenda.
kinaenda.
Na hata huu mziki huu ambao unaona kelele, kama time yako haijafika wewe utapiga kelele hizi na usiende vile vile. Mimi nakwambia.
Kwa hiyo kuniambia ndugu yetu muda wake umeshaenda. Wa vijana ndio muda wao sasa hivi.
Baraka anafanya mziki mzuri sana, artist mzuri sana. Kategori yake ni ya watu ambao watu wa fulani ambao wanaweza. Mimi moja ya watu ambao nafuatilia sana muziki wake na naupenda sana muziki wake. Sio kwamba anamcrush kwamba time yake imefika au imepotea, hapana. Tukizungumzia kwenye hii mada kwamba ameitafsiri hii mada labda alikuwa katika mazingira gani, alikuwa katika hali gani, je, alifikiria nini au aliona nini? Sawa, tutaimbia mapenzi au tutaimbia slow, tuimbie watu slow wote. Kuna baadhi ya watu wanahitaji tu kucheka cheka. Kama kuna watu wanafanya comedy, kuna watu wengine wanataka tu vibe tu, mtu enjoy tu, kafika sasa vurugwa, maisha yanamchanganya, akachanganyikiwa. Tena na wewe tena kusikiliza na unazidi kumchanganya. Si unaelewa? Kwa mwingine naye kuchanganyikiwa hataki. Dunia iko very serious bro. Ulimwengu umebadilika. Uji sometimes unaweza hata kuangalia wingu kuona kama wingu limekukasirikia yani, kama limekumind yani. Umeona yani kama wingu tu lakini kama limekumind yani limekubadilishia hata sura fulani. Si unaelewa? Kwa hiyo kwamba ni mazingira tu ya muziki. Kwa hiyo tunaangalia katika upostaji wake, aliposti katika hali gani. Lakini mimi ni mmoja wa watu ambao nampenda sana, namfuatilia, ni mwanangu sana. Yaani yeye ni na mimi ni shabiki yake pia kwa sababu ameanza game kabla yangu mimi, ya na ngoma zake zilienda. Kwa hiyo ni nani yake, hatuwezi kuicrash moja kwa moja, ni maono yake, lakini kila mtu pia ana maono yake.
Point yake ni Sawa. Unaweza kumruhusu ex wako aka perform nyimbo zako kwenye stage wakati tayari mshaachana?
Hawezi kuperform, hii ni biashara bro. Ana perform vipi kazi yangu wakati hii ni biashara?
Pengine labda wakati unaimba yeye alikuwemo humo kwenye ngoma.
Haiwezekani. Sasa ulikuwa unaimba kwenye ngoma kuna featuring. Sawa, ulikuwa unaimba kwenye ngoma, sauti yako ipo pale, kuna featuring au kuna ex. Je, ngoma imetoka, nimekushirikisha? Hii ni biashara, biashara yangu tena unataka tena wewe tumeachana, siko na wewe, una mwanaume mwingine, unapanda na wimbo wangu mimi kwenye stage. Siwezi kuruhusu. Haiwezi kuwa sawa. Je, kama mimi na misingi yangu nipo na management, kuna watu ambao wana invest, wanatia hela, wanavyoona unaimba kwenye kazi yangu. So nafanya mimi kwenye hiyo, hata nikienda kwenye huo mkoa sasa, wewe ushaimba wimbo wangu au unatumia fursa ya wimbo wangu mimi uweze kuona nini? Kwa mimi siwezi kuruhusu kwa wala yani ex wangu mimi wimbo wangu.
Lakini ex wako anaweza kaposti huu mwaka umetoa umemtumia ni bwana support, anaweza kaposti.
Ah, akiposti. Sawa. Na mimi inategemea kwa sababu kuna watu wanaachana kwenye ugomvi, kuna watu wanaachana kwenye bila ugomvi. So ile unaweza kuachana na ex wako kwenye matatizo makubwa sana, kwa hata mkikutana njiani hamuongei. Naweza mkaachana mkiwa fresh, lakini mkikutana njiani mkaongea, mkashauriana, Mkacheka vitu kama hivyo, sio unaelewa? Lakini tukirudi kwenye masuala haya, hii ni business. Unajua kumpost mtu kwenye Instagram, WhatsApp status ni kumsaidia kwenye kupush, lakini kuiperform ngoma kwenye sehemu ya hadhira ya watu waliolipa kiingilio sio kitu kizuri.
Biashara.
Hii ni business.
Kuna maex wako wote ambao wameposti ngoma yako tangia umeitoa?
Ah, sija si
Au ndo namba zao ushafutaga nini afu hutaki hata kuangalia?
Ujide sina kuelewa kigumizi kimetoka wapi bwana. Mi namba sina namba ya ex wangu yoyote.
Okay.
Ya mi yani kwamba kufuatilia ex wangu kama mwanamke nichechana naye, kama ilikuwa ni kwa wema tukikutana hivi tuongee, lakini sio ile kumfuatilia. Mi sipendi hiyo kufuatilia, basi hivi si uko na mtu gani, uko na nani, hiyo kwangu.
Mimi nazungumzia kwenye business, nimetoa ngoma yangu. Oya mwanangu, saidia kupost hiyo.
Hiyo kuna broadcast. Ya, tunaita broadcast, kushare kwa watu wote. Kwa katika namba zako kama kuna namba ipo mule, kuna ile salamu na mambo vipi for nyimbo yangu mpya ba. Kwa kuna mwingine anapost, kuna mwingine hapost. Kwa hiyo inategemea na list ya namba yako. Sio kama unatafuta namba kila mtu una broadcast, baada hapo atakaye kujibu poa fresh ndio unaanza kwa score.
Lakini kuna wale ambao akiweka status wimbo wako unawafikia watu wengi zaidi. Na kuna wale ambao akiweka status wimbo wako maybe hawafikii watu wengi. Au unaweza kamute ukaona mwenyewe, lakini kuna ile impact ya watu. Mmoja watu ambao walikuwa na impact wenyewe wenye mziki wao au wapo watoto wa mjini wanasema of course Mashalove Wanjala ni miongoni mwa watu ambao wana impact sana kwa watu, kwamba post kazi ya mtu inaweza ikasogea kwa namna moja au nyingine. Kuna kipindi wakati ngoma yako imetoka, of course ya Hidaya uko na Meja, Masha alipost afu akaifuta baadaye. Watu tukauliza maswali, kwa nini mtu kapost afu kafuta? Kwa sababu sasa hivi yeye na Big Y hawaongei au ni kwa sababu kitu gani? Maswali yalikuwa mengi sana. Lakini for this time around hatujaona Masha kipost. Wakati ulifanya ngoma na Big Y, lakini pia ulifanya ngoma na nani mshikaji na Meja, lakini Meja for this time around yupo karibu karibu sana na Masha. Na Masha wewe kidogo sio amuivi sasa hivi, sio mnaiva. Ngoma yetu hajaposti. Kwa inakuwaje?
Miongoni mwa watu ambao wameposti ngoma hii namba moja. Angia kwenye akaunti yake.
Kweli?
Kaposti sana sana. Mpaka ndo hashtag yake sasa hivi mwaka huu.
Okay.
Kaposti sana, yani clip nyingi. Kaposti mpaka clip moja amevaa ushungi. Anasikiliza kanitumia, na mimi pia nimeposti kwenye akaunti yangu.
Una namba yake sasa hivi?
Sasa siwezi kutokuwa na namba yake kwa sababu kama ulikumbuka interview mwisho nilikwambia miongoni mwa watu ambao wamenisaidia sana kipindi ambacho na matatizo, yeye yupo, unajua sawa, kuna matatizo haya ABCD, hatuwezi kuyazungumza kumjaji mtu kwenye upande mwingi wakati ikiwa kuna masuala yako mengi sana ya kifamilia amekusaidia. Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao walikuwa na mimi bega kwa bega kwenye matatizo, yeye yupo, yani namba 1, yani wazazi wangu wako hospitali analeta uji. Anakuja mimi naondoka fresh poa, vipi huko anaendeleaje? Yani kwa siwezi kusema eti ndio awe adui yangu wakati ameplay part kubwa sana. Ndio maana pia mwenyewe ameona kwamba da, for this time Big inabidi tu tutaendelee kusupport kwa sababu ya yalotokea yameshatokea, sio unaelewa? Na ni miongoni mwa wanaume ambao ameishi nao muda mrefu. Ni mimi nimeishi naye toka 2016 mpaka yani ni miaka mingi sana. Si unaelewa? Kwa hiyo hawezi kuacha kuto ni support mimi. Yeah, yani na ile hata alifuta tu kwa sababu alikuwa kuna vitu tulipishana, akafuta na baadaye alipost na clip nyingine huko na ana kama alicreate clip kama anataka anafanya show yake, akapost alikuwa anaimba Hidaya. Kwa hiyo alishindwa kuendelea kupush kwa sababu nami nikawa na matatizo, kwa sababu msanii mwenyewe apush, yaweza akapush. Na maana msanii kastaki hata kufanya show afanye show, kwa hiyo mwenyewe hawezi kuendelea kupost. Tumeachia mwaka huu ma clip mengi tu anapost kila baada ya muda anapost. Kwa hiyo ukiingia kwenye page yake utakutana nazo nyingi sana.
In positive way, Masha ni mtu bora sana, mtu poa sana eh?
Yeah, na ni mtu poa sana, ni mtu ambaye ukiondoa na mambo yake ambayo watu wengi wanatafsiri vibaya, lakini nyuma hivi ya pazia hata wewe unajua ni sio mtu ambaye ana roho mbaya. Ya, ana roho mbaya, ni mtu ambaye kwanza ana hofu ya Mungu. Unajua kuna mtu, kuna watu hawa dini mitandao hao, unajua dini mitandao. Yaani dini yao ipo kwenye mitandao.
Kuna wale ambao dini yao haipo kwenye mitandao, ipo rohoni.
Yani hao watu dini yao ipo kwenye mitandao kweli yani, alafu kumbe nyuma hivi hapa zia ndo watu fulani wabaya, ndo watu ambao wachawi yani usiku.
Baada ya mwaka huu sasa, hebu tuzungumzie nini kinafuata na mipango itakuwaje hapo mbele?
Bana, panapo uzima na majaliwa ya Mwenyezi Mungu akitupa afya, pumzi, tukiendelea kuwa pamoja, kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuja. Stock iko vizuri, timu imejipanga, kila mtu ana moyo, anataka kusaidiana na mwenzake. Kwa hiyo safari hii pasipotokea mambo yote, na naamini Mungu pia yuko upande wao, ya kipigwa chini, yani ndio shetani mwenyewe huyo.
Makorona yale yakipigwa chini nini?
Ndio tumemuimba hapo kwamba shetani akipita teke teke kule.
Yeah.
Kwa hiyo kwamba na line inaonekana, njia inaonekana, na mwaka huu 21 kila mtu ana hasira, kila mtu ana spirit ya kusema kwamba mimi nimepoteza 2020, 2021 sitaki nipoteze. Hata kama nilizopata 100% nipate kwenye 100% nipate 70, mwingine anataka apate 80, mwingine apate hata 50 ya kusema nime move on, nime grow up kutoka kwenye chumba kimoja vyumba viwili, nimekutoka kwenye ICT kupanda kwenye clown, kutoka yani kila mtu ana malengo yake, ana vitu vyake. Kwa hiyo niseme tu kama na mimi pia malengo yangu kwenye muziki nahitaji kufikishia mashabiki zangu muziki mzuri, hata wao wakikaa sehemu waweze kujisifia kwamba mimi nipo na msupport Big Y na haki ya kujisifu kwa sababu aniangushi, anachia track nzuri kwa muda, kwa time, video kali, nyimbo zinaenda. Kwa hata mashabiki zangu walikuwa wanalaumu sana, wanalalamika, da bro tunakusupport sasa mtaani tunashindwa kuongea. Yani hata mtu anakufuata sasa naye pia huwezi kuongea kwa sababu ukiangalia kweli umekaa sana kimya afu ufanye kama wanavyofanya watu wengine.
Oh.
Unaelewa? Kwa hiyo this time around kwamba niko pamoja nao sana. Yani nawaahidi kuwaletea kitu kizuri.
Okay.
Kwa cha msingi wao ni support yao tu, ni support kwa pamoja na mimi kushirikiana ili mambo ya
Kupita pale ma YouTube nini ma channel yetu pale tunatumia majina gani nini?
kama YouTube natumia official Big Y, subscribe pale, like, comment na share. Pia Instagram natumia kama Big Y_Gwayne, Twitter natumia kama Big Y Music, Facebook ni Big Y unaacha space afu naweka Gwayne, yani GWAYNE.
Oh.
Yeah.
Sawa, haina noma. Ngoma letu inapatikana sehemu yoyote.
Ngoma yetu ipo audio. Kwanza niseme tu bwana, ngoma yetu imefanya vizuri sana. Nimetumia mpaka email na Audiomack kwamba congratulations, wimbo wangu umeingia trending. Upo kwenye trending ya Audiomack kwamba ukishaingia tu pale kwenye zile trending popular utakutana nao mwaka huu, kwa sababu nimefikisha stream 1000 ikiwa bado haijatimia wiki. Kwa hiyo stream 1000 imetimia. Yaani kwamba mimi mwenyewe ile email baada ya kuingia kama nikastuka, Bwana, for the first time katika maisha yangu ya muziki toka nimeanza muziki, unajua natumiwa congratulation ya stream 1000, stream 1000 watu wengi ujue bro, afu wiki bado.
Bana we.
Ina maana kwamba tukifikisha mwezi tutakuwa na, yani ni watu wengi sana wame stream.
Wanaweza wengi zaidi.
Mpunga sasa huo kaka. Unajua mtu anapofurahi ina maana anazungumzia mpunga huyo mzee.
Munga, okay.
Kwa hiyo na nasema kwamba hii ngoma imekuja kuleta baraka. Naona kabisa kuna baraka nyingi sana katika hii track.
Oh yeah. Noma sana. Anaitwa Big Y, tumepiga naye mastori mengi sana. Kikubwa pale Instagram tunatumia Midundo Online Media, YouTube Midundo Online Media, Facebook Midundo Online Media, lakini pia kupitia www.midundoradio.co.tz. Esika mchongo zaidi. Tusikilize huko vyovyote ambavyo unaweza pia. Popote ambapo unakuwepo pia ni Sauti ya Afrika Mashariki. Mimi naitwa Seba Tanzania, nyuma kamera alikuwepo Bitravo. Endelea kuenjoy kutazama, lakini endelea kuenjoy pia kusikiliza Midundo Radio popote ambapo unakuwepo every time unajua. 24/7 tunakula Afrofusion na ngoma za kina Big Y pia unazipata huko. Mimi naitwa Seba Tanzania kupitia Instagram yangu, so Facebook, YouTube na Twitter kote jina hilo hilo Seba Tanzania.